Kwa hiyo niko nikiongelea dhiki kuu au taabu yake Yakobo, au kwa Kiingereza tunaita JACOBTROUBLE, au tunaita ole ole kwa watoto wa Yakobo. Na watoto wa Yakobo ni wale walioenda utumwani kwa njia ya meli, au kwa Kiingereza tunasema slavery. Au ndio watoto wa Yakobo. Unaona, watoto wa Yakobo ni wale wanaotawaliwa na kila taifa hapa duniani. Kila taifa hapa wanataka waibie mali zenu, lakini ule wakati unakuja ukombozi wetu. Ndio maana unaona kuna magonjwa mbalimbali hapa duniani, na haya magonjwa hayaondoki. Unaona, haya magonjwa hayaondoki kama ilivyoandikwa kwenye Biblia, mpaka heshima irudi hapa duniani. Na huu ni mwanzo tu, na magonjwa mengine mengi yanakuja. Kwa hiyo dhiki kuu au taabu ya Yakobo ipo karibuni kuja, ambapo kwenye hii dhiki kuu hakuna taifa ambalo litakuja kukuokoa. Hakuna Mhindi, hakuna mzungu, au hiyo tunaita Misri. Hao wazungu mnaowategemea watakuja waokoe. Na huko mbele au huko Ulaya madawa kama ya kisukari sasa hivi yanaongezeka bei. Dozi moja ya insulin inaenda mpaka $200. $200 kwa Mwafrika wa kawaida, hiyo ni hela yako ya mwezi mzima. Kwa hiyo bei za madawa kama madawa ya kisukari, madawa ya pressure yanapanda bei huko Marekani. Kama jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari, wanakuambia insulin, dozi moja ya insulin kwa wale mnaoumwa kisukari, unaona wanakuambia dozi moja ya insulin inaenda mpaka $200. Na ni watu gani wanaumwa wengi magonjwa ya kisukari? Watoto wa Yakobo, kwa sababu ya ile laana za sheria zilizoandikwa katika Kumbukumbu la Torati 28, kwamba Mungu atakupiga na magonjwa ya Misri na magonjwa mengine ambayo hayakuandikwa kwenye kitabu cha sheria, ikiwemo ukimwi, kisukari na presha. Unaona, na mzungu kashindwa kuyatibu hayo, hana dawa ya presha. Kwa hiyo ukipata presha subiria kufa tu. Unaona, kwa hiyo dhiki kuu itakuja katika mambo mengi. Hao wazungu mnaowategemea itafika sehemu ataacha kuwaletea dawa za ukimwi, ARV. Kwa hiyo unadhani wazungu wataendelea kuwatibu na magonjwa yenu magumu haya mpaka lini? Kwa hiyo huyo muda tunakaribia huo muda. Huo muda unaitwa dhiki ya Yakobo. Unaweza kukuta kwenye familia moja watu 7 wana ukimwi. Mzungu atakapoacha kuwapeni madawa ya ukimwi, unadhani nini kitatokea? Ni dhiki, maombolezo, njaa na shida. Kwa hiyo mtubu kabla hiyo siku haijaja. Na hii siku nayoiongelea hapa ni siku ya Yakobo, au kwa Kiingereza tunaita JACOBTROUBLE. Unaona? Kwa hiyo turudi kwenye dozi ya insulin. Ukienda Ulaya dozi ya insulin inauzwa $200 sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni ziki inakuja. Ziki inakuja na mambo mengi na magonjwa ambayo ugonjwa unalipata ndani ya siku 7 umesha kufa. Unaona? Hiyo inaitwa ziki ya Yakobo. Na Yakobo ni nani? Yakobo ni makabila 12 ya Israeli. Achana na Wakristo wanaokuambia utanyakuliwa kabla ziki kuu haijaanza. Ziki kuu imeshaanza hapo, hujanyakuliwa kwenda sehemu yoyote. Nchi zote zimefungwa, hakuna mtu kuondoka. Hiyo ni ziki. Hakuna kwenda kazini. Mtu akikohoa unakimbia. Hiyo ni ziki. Kila siku wewe unatumia madawa ya ukimwi, hiyo ni ziki hiyo. Njaa, mfumuko wa bei ya chakula. Na hiyo ndio inayokuja, kushuka kwa thamani kwa pesa na mfumuko wa vyakula. Kwa hiyo nitasoma kitabu cha Yeremia.
Anakwambia Yeremia 37, anakwambia ole, na hiyo neno ole inamaanisha ni maonyo. Anakwambia ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo. Jina jingine la taabu yake Yakobo inaitwa dhiki kuu, au kwa Kiingereza tunaita JACOBTROUBLE, au kwa Kiingereza kingine tunaita lamentation, woe and mourning, maombolezo, malalamishi na dhiki kuu, au tunaita dhiki yake Yakobo. Unaona, siku ambayo utakuwa unamwangalia mtoto wako hauna chakula cha kumpa mtoto wako, anaumwa sikoseli, lakini hospitali zote zimefungwa. Unaona madawa ya sikoseli hayaji. Mtoto wako anaumwa ukimwi, lakini wazungu wameacha kukupa madawa. Ndio kinachokuja. Wewe unaumwa kisukari, unategemea ile dawa ya kisukari inaitwa insulini, lakini unaambiwa kuna mfumuko wa bei, unaambiwa kuna mfumuko wa dawa. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa dhiki kuu. Sio kama Wakristo wanapokuambia kwamba kwenye dhiki kuu kunakuwa kuna mtu linaenda linaua watu, linawaambia kwamba wewe unamkubali Yesu. Dhiki kuu inaongelea matatizo, dhiki ambayo kwa namna ya kawaida hauwezi ukatoka kwenye hiyo dhiki. Huwezi ukaenda kwa jirani ukamwambia nisaidie hili tatizo, kwa sababu jirani yako na yeye yupo kwenye dhiki. Kwa hiyo hiyo inaitwa dhiki yake Yakobo. Nitarudia tena. Anakwambia Yeremia 30 mstari wa 7, anakwambia ole wako, ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikia tena. Kwa hiyo kwenye dhiki kuu hapo hapo na wana wa Israeli watakombolewa kutoka utumwani. Na kwa hiyo dhiki kuu inaambatana na ukombozi wa wana wa Israeli, au dhiki kuu inaambatana na ukombozi wa taifa la Israeli ambao ni wana wa Yakobo, ambao ni Maniga, Malatino na Wahindi wekundu. Kwa hiyo unapoona haya mambo, kwa mfano matetesi ya vita, unaona mlipuko wa magonjwa ambayo ni magumu kuondoka. Kwa siku mpaka watu 400,000 wanakufa. Kwa siku wanakufa watu 4,000. Ilifikia sehemu watu wanakufa 900, 1,000, 4,000, 9,000 huko Ulaya. Kwa hiyo hiyo sio kawaida. Ukienda nyuma 2020 huko Ulaya walikuwa wanakufa kwa siku mpaka watu 4,000. Sio kawaida hiyo. Wazungu wanaita hii ni mambo ambayo yana biblical proportion. Hakuna namna, hakuna sayansi ambayo unaweza ukaja nayo ukaelezea haya mambo. Unaona kwamba kwa siku watu wanakufa watu 400,000. Hakuna sayansi hapo ndugu yangu. Kwa hiyo mwaka jana wenzetu walikufa Ulaya kwa siku wanakufa 900, 400,000, na Afrika imeshaanza mdogo mdogo. Hii corona haiondoki ndugu yangu, hii ipo tu. Unaona? Itafika sehemu mpaka tutaanza kukimbiana hapa. Wewe unadhani watu wataanza kuumwa corona afu wafe wote waondoke? Ah, wanaambukiza na wengine. Kesho itakuwa zamu yako. Usipotubu. Kwa hiyo tunaingia kwenye kitu kinaitwa dhiki kuu. Kama ulikuwa hujui. Hiyo kwa Kiingereza inaitwa introducing the world to Yahawashi. Kwamba unautambulisha ulimwengu kwa Yahawashi ambaye mnamuita Yesu, jinsi anapofanya mambo yake. Kwamba wewe unapoona coronavirus unasema huyu ni shetani. Ah, huyo ni Yahawashi au mnamuita Yesu. Anafanya mambo yake. Unaona, na kule Afrika Magharibi kuna kitu kingine kimeongezeka inaitwa yellow fever, Zika na Ebola. Kwa hiyo tuende kwenye Zaburi ya 91. Zaburi ya 91:1 nakwambia, aketie mahala pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hiyo hii inaongelea wewe ukitubu unaketi katika uvuli wa Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Yahawashi. Anakwambia Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Mtego wa mwindaji inaongelea haya mambo mbalimbali, magonjwa mbalimbali, ziki mbalimbali yanayokuja hivi karibuni kwenye uso wa dunia. Kwa nini tunaita mtego wa mwindaji? Kwa sababu wewe unapoenda sokoni au unaenda Mwanjelwa haujui ule unaokutana naye yeye ana nini. Yaani ni kama vile mtego. Unaona? Kwa hiyo ndege anaponasa kwenye mtego anajua kwamba nilikuwa nimeingia kwenye mtego baada ya kuwa amenasa. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Hata magonjwa kama corona, huo ni mtego wa mwindaji. Kwa sababu wewe ukienda Mwanjelwa kule ukakutana na mtu ujue ana corona, utajua kwamba nilikutana na mtu ana corona utakapoumwa. Kwa hiyo huo ni mtego wa mwindaji. Unaenda kulala na mtu huku ujue ana ukimwi. Ukishapata ukimwi ndio unajua kwamba niliharibu. Kwa hiyo Biblia inakwambia atakuokoa na mtego wa mwindaji. Kwa Kiingereza tunasema the snare of the fowler. Ile neno fowler tunamaanisha ni mtego. Fowler ni mwindaji, snare ndo mtego. Unaona, kwa mfano kama wewe unavyoenda kuwinda ndege, ndege atajua yupo kwenye mtego atakaponasa. Sasa wewe ni katika hizi siku za mwisho, wewe ndo ndege sasa. Unanasa kwenye ugonjwa kama corona, ndio utajua baadaye kwamba umenasa. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia kwamba amkimbiliaye Mwenyezi Mungu atakuwa chini ya uvuli au ulinzi. Na huyu Mwenyezi Mungu anayeongelewa hapa sio God and Christ. Kwa sababu God, who is God?
Lakini mimea huwa inakula ngozi za. Sasa si labda.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa, unaponiambia kwamba Mungu anakupenda, mimi nakuuliza Mungu wako anaitwa nani? Na hilo ni swali gumu sana. Sana sana utakimbilia kuniambia usikufuru bwana. Yeye ndio swali Mungu wako anaitwa nani? Bibi yako au nani? Mungu ana jina bwana. Kwa hiyo Mungu anayeongelewa hapa kwenye Zaburi ya 91 ni Mungu wa Israeli ambaye anaitwa Yahawa wa Yahawashai kwa Kiebrania. Unaona, kwa hiyo Yahawa wa Yahawashai, hilo jina ni ngome imara kwa watakaomkimbilia katika hizi siku za mwisho, tunapoingia kwenye kitu kinaitwa dhiki kuu, ambao wao wanaomtumainia Yahawashai watayaona matendo yake makubwa. Atakwambia Mungu wangu nitakayemtumainia, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa hiyo tauni ndio magonjwa haya yanayolipuka. Kwa hiyo magonjwa ya mlipuko au tunaita kwa Kiingereza pandemic. Na katika magonjwa ya mlipuko au kwa Kiingereza tunaita pandemic. Kwa hiyo kwa Kiingereza pandemic, kwa Kiswahili tauni. Pandemic ni ugonjwa unaosambaa dunia nzima, hiyo ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili tunaita tauni. Na sio corona tu, kuna black inaitwa black bubonic plague ambayo ilikuja karne ya 15. Kuna influenza ambayo influenza ilikuja karne ya 20 na magonjwa mengine mbalimbali. Kuna yellow fever, Zika, Rift Valley fever. Yote hayo magonjwa hayana dawa. Unaona, kwa hiyo Mungu atakuokoa na hayo magonjwa yatarudi tena. Kuna midho au tunasema kwamba ni nini, tetekwanga au nini hiyo. Tunasema surua. Yote hayo ni magonjwa ambayo ukiyapata inakuwa ni tatizo. Na hayo magonjwa yatarudi tena hizi siku za mwisho. Ndio maana tunaita dhiki kuu. Anakwambia hata ogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitao gizani, wala uwele uharibiwa zuhuri. Huu uwele inaenda kwa magonjwa tena. Uwele uharibiwa asubuhi, tauni au pandemic. Unaona? Wewe endelea kushona jinsi zilizobana tu. Wewe ukipatikana Ukipatikana sijui utatubu wapi. Na jina la Mungu lijui, hujui kila kitu. Ukipatikana sijui utatubu wapi. Anakwambia kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitao gizani, wala uwere uharibiwa asubuhi. Ijapo watu elfu wataanguka ubavu wako. Hii inaenda kwenye hapo nyuma. Huko Ulaya watu elfu walikuwa wanaanguka tu. Unaambiwa leo unakuta watu 900 wamekufa leo Italy. Watu 1000 wamekufa leo England. Na itakuwa hivyo hivyo huku Afrika, hasa hapa Mbeya. Shangaa kuna siku watu 1000 wamekufa, watu 800 wamekufa. Na kibaya zaidi serikali yetu haitangazi. Anakwambia ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa hiyo kwa waliomkimbilia Yahweh Hashem Yahawashi watakuwa na ujasiri wa kusema kwamba tauni haitakaribia kwenye hema zao, haitawakuta ndugu zao, watoto wao. Unaona? Na hii town tunaoongelea hapa ndio tunakoelekea huko. Leo kuna corona, kesho unakuja gonjwa jingine. Huenda likaanzia Afrika. Nani anayejua? Unaona, kwa hiyo ugonjwa ukianzia Afrika, wazungu hawatakuwa na muda hata wa kutengeneza chanjo kwa sababu halipo kwao. Kwa hiyo wanaomkimbilia Bwana wanakuwa na ujasiri wa kusema kwamba haya magonjwa ya mlipuko hayatawakaribia. Au tunasema mshale urukao gizani. Hiyo mshale urukao gizani, tunaenda kwenye magonjwa ambayo ni contagious. Kwa mfano wewe unapata corona ujui hata kama una corona. Huo ndio mshale urukao gizani. Unakuja kushtuka baadaye ushaisha. Unaona? Anakwambia ila kwa macho yako utazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa utakuangazia malaika wake wakulinde katika njia zako zote. Kwa hiyo hawa malaika wanaitwa the Holy Angels, man. The Holy Angels. Ambao hawa the Holy Angels ndio tunawaita the host of heaven, ambao hawa ndio wanapaa kupitia pepo za kisulisuli, au kwa Kiingereza tunasema the chariot. Ukienda kusoma kitabu cha Zaburi anakwambia the chariot of our God are 20,000 even thousand and thousand in Sinai, kwamba anakwambia magari ya Bwana yako maelfu kwa maelfu katika mlima Sinai. Na haya magari ya Bwana ndipo malaika wanayopaa nayo. Sio kama Wakristo wanakwambia malaika wanapaa na mabawa. Unaona, malaika wana mabawa lakini hawapai na mabawa, wanapaa na kitu wanaitwa pepo za kisulisuli. Unaona? Au tunasema wapanda farasi, magari ya moto. Au Biblia inakwambia Yahawasha yakapaa na wingu. Au Biblia inakwambia atakapokuja atakuja na wingu. Au Biblia inakwambia alipoondoka ndipo atakavyokuja. Aliondokaje? Aliondoka na wingu. Hilo wingu ukienda kusoma kwenye Zaburi ya 104 mstari wa 3 anakuambia lile wingu lililomchukua Yesu lile linasimama badala ya gari. Kwa hiyo wewe usizani kwamba malaika anapaa hapo kwenda mbinguni na mabawa. Wanachumia vitu vinaitwa chariot kwa Kiingereza. Hiyo chariot ni kifaa cha usafiri au kwa Kiebrania tunaita malakabu. Kwa hiyo atakulinda na malaika. Kwa hiyo tuende kwenye kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli wa 12, tukaione tena hiyo ahadi aliyosema. Danieli 12:1 na kwamba wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu. Kwa hiyo Biblia inakwambia kutakuwa na wakati wa taabu. Hata wakati huo huo na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo wale watakaoliitia jina la Bwana ambaye ni Yahweh Yahawashi, hao ndio wataokolewa kutoka kwenye ile taabu utakayopata ulimwengu. Na hiyo taabu inajumuisha magonjwa, hiyo taabu inajumuisha njaa, hiyo taabu inajumuisha vita, hiyo taabu inajumuisha siku ya mwisho ambayo ni vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo watakao kuwa wametubu na kumrudia Bwana ambaye ni Mungu wa Israeli, anaitwa Yahweh Hashem Yahoshai, Michael au kwa Kiebrania tunamuita Mayakala, ambaye yule Mayakala ndio tunamuita makerubi kwa Kiswahili. Huyo ni mmoja kati ya makerubi. Makerubi wako saba. Kerubi wa kwanza anaitwa Mayakala au Michael. Kwa hiyo kwenye wakati wa taabu au kipindi cha dhiki ya Yakobo, huyu Mayakala atasimama kwa ajili ya wale wana wa Israeli waliotubu, kwa sababu si wana wa Israeli wote watatubu, wale wateule wachache 144,000 walioandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7.